Coach, tuambie kuhusiana na mchezo, tumeangalia kwa dakika 90 hatujapata matokeo ya ushindi. Tuambie kiufundi zaidi ilikuwaje?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Of course tumeingia na first half ilikuwa tension kwa wachezaji. Unajua mechi ambayo kila mtu anataka kushinda, sasa hasa za nyumbani. Tulikuwa tunacheza kwa pressure kubwa. Tucheza vizuri first half, lakini nafikiri tumerudi second half. Tumejaribu kurekebisha yale ambayo yalikuwa yanaonekana. Tumefanya more tempo, tumejaribu create nafasi hatukuweza kuzitumia. Na turudi kwenye ubao tena, turudi kwenye ubao, turudi kwenye pitch kwa siku chache zilizobakia tuhakikishe kwamba tunarekebisha yale ambayo yametokezea, na what I think tutacheza vizuri na tutapata matokeo hata wewe.
Unadhani nini kimesababisha labda nafasi ambazo zinapatikana zisitumiwe vizuri na wachezaji siku ya leo?
Lack of concentration cha kwanza, lakini hii timu ni mpya, tunajaribu kuiunga. Nafikiri tuna siku mbili tumefanya mazoezi. Kwa hivyo tunahitaji combination ya kutengeneza timu, inataka time, tunahitaji combination na naamini, lakini what I'm happy wamejaribu kuadapt haraka haraka. Kwa hivyo nafikiri kuna mambo machache labda tunaweza kuyarekebisha, na what I believe that next game tutacheza vizuri na tutapata matokeo popote pale.
Kocha, tuliona umeanza na mfumo wa 4-3-3 na baadaye ukachange kwenda kwenye 4-4-2. Upi ulikuwa ugumu wa kuwafungua Sudan Kusini? Na tahadhari ni ipi kuelekea kwenye mchezo unaofuata ugenini?
Nafikiri walikuwa wanacheza more defend, more deep. Ilikuwa sio rahisi kuweza kuwafungua. Wana stick zaidi kwenye goal lao pale. Tukajaribu kucheza 4-4-2 ili tuwe wide, lakini bado haikuwa nzuri, lakini ilisaidia kwa sababu tulipata nafasi. Kwa hivyo kwangu mimi ni timu mpya, mimi sija kuona anacheza. As long as nimeona leo, I'm happy nimewaona na naamini kwamba tutacheza vizuri katika mechi inayofuata.
Kwa sare hii tasa ya 0-0, unadhani wapinzani walikuzidi wapi?
Mimi naona walikuwa so deep tu. Mimi sikuona kitu ambacho waliweza kutuzidi. Tulikuwa tuna manage mpira kati ambavyo inawezekana. Tuna build up kutoka nyuma mpaka tunafika mbele. So I'm happy kwa wachezaji wangu. Kwa hiyo mimi nafikiri kikubwa ambacho walichokuwa inaonekana wao walikuwa katika more deep, walikuwa so defensive.
Tukizungumzia katika safu ya ushambuliaji kidogo imeonekana kuwa kama ina changamoto hivi. Labda kwa upande wako umeliona na utaenda kulifanyia kazi?
Nimesema mapema, narudi kurudi kwenye ubao, sio? Nimesema tume create nafasi hatukuweza kuzitumia. Moja ya changamoto hiyo, sio? Mimi naamini kwamba tukipata muda zaidi, tukitrain for few days, naweza tukabadilika.
Basi neno lako la mwisho kwa Watanzania unawaambia nini kuelekea mchezo wa marudiano?
Waendelee kutusupport, waendelee kutusupport kama kawaida yao. Tunatengeneza mpira mpya, tunatengeneza timu mpya. Nafikiri building team inataka time, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri waendelee kusupport kama ambavyo support, na tutaenda kupigana wewe kadri ya uwezo wetu kuhakikisha tunapata result ya wewe.